Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, na tukianza na gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa inayosema msako vyuoni wanasa wanafunzi hewa 139, wamo marehemu na walioacha vyuo. Habari nyingine inasema Wachina watoa trilioni 16 reli ya kati ya kisasa. Na Kinana atoa neno endapo JPM atamhitaji, pia aelezea machungu yake CCM, alishtakiwa kwa Jakaya Kikwete. Na habari nyingine inayopatikana ukurasa wa ndani nasema wazazi waipongeza shule ya Tusiime kwa kufaulisha ni matokeo ya kidato cha sita. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, vyeti waliohitimu vyuo vikuu kijanja kufutwa. Lowassa aibua mkakati mpya wa urais 2020 na Kinana kubakia CCM kwa masharti. Mbatia akumbusha Tegeta escrow. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa inayosema Lowassa CCM haibaki mwaka 2020, ataja mikakati ya kuiondoa, asisitiza ushindi upo nje nje, ashangaa nafasi za ajira Rais Magufuli kuwapa madaraka CCM. NCCR mageuzi yadai nchi inaongozwa kwa matamko. Na habari nyingine anasema benki China kumwaga mabilioni reli ya kati, na wazazi Tusiime wafurahia matokeo kidato cha sita ni kwa kufaulisha wanafunzi kwa asilimia 99 na hivyo kuwawezesha kuendelea na vyuo vya elimu ya juu. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 9 gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, bilioni 1.5 za mweka Mtanzania rehani, ni yule anayeshikiliwa na maharamia wa uzaunga Pakistan. Na Lowassa ataka vijana Bavicha wa mlinde Mbowe, na Abdulrahman Kinana abadili gia angani. KY Jelly yaibua mjadala nchi nzima. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Lowassa CHADEMA msikubali kuvurugwa, aimiza wana CHADEMA kujipanga kwa mwaka 2020, awataka kuheshimu Magufuli na serikali yake. Na habari nyingine anasema maofisa wa waziri mkuu waiba masufuria na mikeka. Na habari katika picha ni mwanafunzi wa kidato cha sita ambaye ametesa kwa kujisomesha. Habari inayopatikana ukurasa wa 9 gazeti la Jambo Leo inasema matokeo ya kidato cha sita shule ya Tusiime yafurahisha wazazi ni kufuatia asilimia 99 kufaulu na kufanikiwa kujiunga na elimu ya juu. Gazeti la Tanzania Daima, mkutano mkuu CCM Dodoma, mnyukano wa JK JPM, timu Magufuli ya waonya wanaotaka kumvurugia. Lowassa atoboa siri za Ikulu, na Watanzania Al-Shababu wanauawa kwenye ugaidi. NCCR mageuzi ya mshukia IGP, NSSF kwa zidi kuchafuka. Gazeti la Uhuru, Kinana awachana wapinzani, asema wamejijenga kiwa na harakati na kujipatia umaarufu kwa njia ya vituko. Aponda uamuzi wa kususia bunge kuwa ni wa kuwanyima haki waliowachagua. Ujenzi wa reli ya kati kuanza ni baada ya kupata mkopo kutoka China, itakuwa ni ya kisasa. Maofisa ugavi kwa waziri mkuu wapandishwa kortini. Vyuo vikuu taasisi ya elimu ya juu kuchunguzwa. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, tunataka uwekezaji utakaoimarisha uchumi. Wakurugenzi waliotumbuliwa MSD warudi kazini. Kinana sikutaka kuwa katibu mkuu CCM. Dr. ateua watendaji SMZ. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema China kusaidia ujenzi wa reli ya kati, ambapo benki ya Exim ya China ya kubali kutoa trilioni 16 kwa ajili ya ujenzi huo wa reli ya kisasa. Da imejizatiti kukabiliana na matishio ya ugaidi, asema Mahiga. Na katika gazeti la The Guardian habari yake kubwa inasema IMF ya onya serikali kupunguza matumizi, wakati Rais Magufuli akifanikiwa kupata dola bilioni 7.6 za mkopo. Habari nyingine inasema hata wahitimu wa zamani hawako salama, asema Profesa Ndalichako. Mashirika ya ndege yashauriwa kuyapa kipaumbele Kuipa kipaumbele mikakati dhidi ya ugaidi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Lenyewe lina habari kubwa inayosema Mwanza waandaa shindano la mpira wa wavu kwa vijana wadogo. Mwanza waandaa shindano la mpira wa wavu kwa vijana wadogo. Na habari nyingine inasema Waziri Nnauye kufungua Rock Marathon Jumanne Mwanza. Usajili wa wachezaji wa ARS waanza da. Na katika gazeti la Daily News, mwamuzi wa Yanga ateuliwa ni kutoka Morocco kuwachezesha mechi ya marudio kati ya Medeama ya Ghana na Yanga. Waziri Nnauye kufungua shindano la Rock City Marathon 2016. Tamasha la sanaa kufanyika kijiji cha Makumbusho ni tarehe 20 mwezi wa 8. Gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo, tujivunie utamaduni asema waziri. TFF yatoa madawati 200. Pogba aomba kuhamia Man U. Wakwepaji uhakiki filamu waanza kujisalimisha. Gazeti la Uhuru, Yanga yaigomea TFF, Azam ya nasa Zimbabwe na Man United yafuata ubani China. Makonda ageukia wavamizi viwanja. Gazeti la Tanzania Daima kurasa za michezo, klabu za ichambua ratiba VPL, Yanga yataka ligi isogeze, Mbeya City Ruvu Shooting wadai ngumu kwao, Simba Azam FC vicheko wadai wako vizuri, wakijadili watatoka.